Basi mimi mwezi wa kuita hivi, lakini maanti huko wakali, mbona umuita kavu mwenyewe watu wa nyumbani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sahibi maqam mwenye baba, na tuko katika jiji la Malindi na tumekuja kuhudhuria hafla ya kuifungua shule ambayo kwamba iko katika jiji hili la Malindi. Maoni yako labda?
Maoni yangu kwanza, kwa jumla, jambo lolote lilofungamana na elimu basi ni wajibu wetu kuliunga. Hii kwa sifa ama na kwa sifa hasa, hili jambo latuhusu kwanza kama Waislamu, latuhusu liko Malindi, latuhusu wenyewe wote ni masahibu, hatuwezi kuwatupa na kuwawata. Kwa ajili hiyo, hili ni jambo kubwa sana la kupasa kuhimizwa kwa hali na mali, kwa sababu hii ni maalam, yani ni alama katika eneo la kikwetu kupatikana chuo yani kama hiki ambacho kwamba ni fahari kwa Waislamu kwa sifa hasa na kwa muwatinin wananchi kwa sifa ama, watu wa Malindi kwa jumla na watu wa Malindi kwa husus kuwa na umilikaji wa kitu kama hiki ambacho kwamba chapigiwa mfano kwa uzuri na nidhamu na bila shaka na taalimi na mipangilio itakuwa ni mizuri. Yatosha kuwa ni fahari ingawa mambo hayazingatiwi jengo, lakini pia lile jengo lina athari yake. Sisi tutakiwa kila mahala kwenda kwa urembo. Kwa maana gani? Urembo ni kuonesha fahari lile jambo. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Zina hii si usafi wa mwili na mavazi, la, lakini zina, urembo, ule urembo una athari yake. Yoyote mwenye kuliona jengo kama hili na urembo wake na nafasi yake na ukundufu wake, ataamini tu kwamba na yenye kufuatia bila shaka yatakuwa ni mambo ya maana. Kwa ajili hiyo sisi bisifa ama tulipongeza jambo kama hili kama fahari ya Waislamu kwa sifa ama na kama fahari ya wananchi kwa sifa ya kuenea, insha Allah taala.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.